Namna ya kujikinga. Tunashauriwa kuzingatia kanuni za afya na usafi wa mwili ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua au mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko. Sasa tulikuwa tunaongelea nchi zenye mlipuko, lakini sasa hivi sisi nao tuna mlipuko, na kwa hiyo kwa halmashauri yetu tunasema kuwa makini na mtu anayetokea Arusha. Ni mbaya sana kwa single out, lakini ndio hivyo. Sasa hivi mtu yeyote anayetokea Arusha kwetu sisi ni riski. Kwa hiyo ukija una present na dalili hizi, moja ya swali tutakuuliza umekutana na mtu anayetokea labda Arusha, Kenya na nchi zote zenye mlipuko, ili kuona kwamba wewe sio kati ya wale ambao wamekutana na wale watu tunaohisi wanaweza kuwa na tatizo hili. Lakini pia kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia tishu au karatasi laini. Sasa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine tunakohoa na tunaziba na mikono. Kuna watu tuna tabia hiyo, unapokohoa mara hivi au hivi kwa mikono yote miwili. Kama hauna tishu ni bora kutumia wakati unapiga chafya. Hapa ni ngumu sana wewe kutoka ukamshika mwenzako ukamsambazia ugonjwa kama unao, au ukaenda kushika kitasa ukaacha wale wadudu kwenye kitasa cha mlango. Labda tu itokee umebeba kompyuta yako hapa, basi inaweza ikawa shida, lakini sio rahisi sana wadudu wale kusambaa kwenda maeneo mengine kutokea hapa. Kwa hiyo tunashauri unapokohoa kama hauna handkerchief, hauna tishu, basi tutumie elbow. Lakini pia kuepuka kugusana na mtu mwenye dalili za ugonjwa huo. Kama tumeshamtambua, iwe ni kazi ya wataalamu ambao wamepitia mafunzo kuwahudumia wagonjwa hawa ili kuepusha jamii kupata maambukizi. Pia kuepuka kushikana mikono wakati wote. Sisi utamaduni wetu kusalimiana, tunapeana mikono, na hapa Iringa ile kamwene mpaka tunabusu na mikono. Sasa ile inabidi kidogo, sio kidogo, inakukumbatiana, tuipunguze kwa sababu wadudu hawa hawasambai kwenye hewa isipokuwa kupitia matone matone ya vimiminika vinavyotokana na mwili wa binadamu. Kwa hiyo mpaka kitone chenye wadudu hao kikurukie, kikudondokee, ndipo unakuwa na uwezekano wa kupata. Lakini kama tulivyokaa hivi, hewa hii haiwezi kuwasafirisha wadudu wale. Sasa tunapogusana, tunapokaribiana sana, tunatoa nafasi ya kupata maambukizi. Lakini pia kuepuka mikusanyiko. Mheshimiwa DC alisema mapema, ile mikutano tuiangalie upya. Wale tunaopenda kwenda disco tupunguze ama tuache kabisa, na maeneo mengine yote ambayo yanaweza kusababisha kupata maambukizi. Tunashauriwa pia kunawa mikono kwa maji safi yanayotiririka na sabuni, na kama hatuna uwezo wa kupata maji na sabuni kwa wakati fulani, basi tutumie sanitizers. Zimeadimika sasa hivi madukani, lakini zipo njia za kutengeneza sanitizer, tutaelekezana pia. Ili kama huwezi, nunua spirit yako na glycerin, changanya kwa usawa ule utakaokuelekeza, na unaweza ukawa unatumia mpaka hapo unapoweza kununua nyingine. Lakini pia kutoa taarifa kwenye kituo cha tiba unapoona mtu mwenye dalili za ugonjwa. Kwa hiyo tutoe taarifa, lakini wewe pia mwenyewe unaweza kutoa taarifa kama unajihisi una dalili hizo. Tunashauri usikimbilie kwenda kituo cha kutolea huduma. Piga simu waweze ku identify kama una tatizo, watakuja watakuchukua kwa kufuata njia ambazo zinazuia maambukizi, watakupeleka kwenye isolation center, watakuhudumia na utakapo recover watakuruhusu. Ukiondoka mwenyewe unatoa nafasi ya kuwaambukiza wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe mikakati ya Halmashauri ya Iringa kupambana na ugonjwa huu. Kwanza, tunakuandaa na kusambaza barua na nyaraka mbalimbali zenye maelezo ya kina juu ya ugonjwa huu katika sehemu na maeneo mbalimbali. Lakini pia kuimarisha mfumo na utaratibu wa upashanaji habari IDCR. Huu unatusaidia katika kutambua maeneo ambayo yako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi, lakini pia kuona je, sasa tunaweza kuwa labda tuna Taarifa za wagonjwa kutoka maeneo fulani, vituo fulani wanaripoti. Tuna wagonjwa wengi wa kukohoa, wana mafua, homa kali, kifua kinabana. Huwa ni sensa kwamba inawezekana tuna tatizo eneo hilo, hebu twende tujiridhishe, kama tunavyofanya kwa magonjwa mengine. Kipindupindu, kuhara, ni kupitia mfumo huu huwa tunaweza kugundua kwamba eneo fulani tunadhani lina tatizo, hebu twende tulitembelee tuone kama ni kile tunachokiwaza au ni kitu tofauti. Lakini pia kutoa mafunzo kwa watumishi wa sekta ya afya na sekta nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafanya hivyo. Jana tulifanya kwa CMT, leo tumefanya kwa watumishi wote wa makao makuu ndani ya halmashauri yetu, lakini pia tumefanya kwa watumishi wa hospitali teule ya Tosamaganga, na baada ya kikao hiki tutakuwa tukielekea Msembe ili kuelimisha kule, kwa sababu mbugani kule tuweze kukutana na watumishi wa afya, lakini pia tuwaelimishe na wale maaskari wote.
Hakupitiki.
Basi tutaangalia utaratibu wa kuwafikia.
Daraja limeshabomoka.
Kutoa elimu kwa umma kwa njia ya mikutano na redio kuhusu njia za kujikinga na ugonjwa wa corona. Upande wa redio tuligawana majukumu na wenzetu wa manispaa pamoja na timu ya mkoa, kwa hiyo wameshafanya, na kwa sababu redio zile zinafika kote, basi tuliona tusi duplicate efforts. Wakifanya wao ni kama tumefanya sisi. Lakini pia kufanya utambuzi wa maeneo au vituo vinavyoweza kutumika kuwahifadhi wagonjwa kwa muda wa siku 14 na kuimarisha huduma ikiwa ni pamoja na kupeleka dawa na vifaa tiba maeneo yenye maambukizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo ambavyo tumevitenga sisi, kwanza high priority site yetu ni Msembe, lakini tunavyo vituo vingine vitano. Hospitali ya wilaya Tosamaganga imetenga eneo kwa sababu hiyo ndio our center of excellence. Haiwezekani tuweke zahanati alafu Tosamaganga wasiweze kumanage. Lakini kwa sababu tunayo hii barabara ambayo wanapita abiria wengi kutoka mikoa mbalimbali na maeneo tofauti tofauti. Ukiwa unatokea Dodoma, tunacho kituo cha afya Migoli, tumeshakitembelea na tumeshakiweka vizuri kwa ajili ya kuhudumia mgonjwa anayeweza kujitokeza. Kituo cha afya Isimani pia kimeshafanyiwa kazi. Zahanati ya Tanangozi, zahanati ya Ihemi, zahanati ya Ifunda na zahanati ya Kibena. Tunaamini katika kusafiri mabasi yale na abiria wanaweza wakahisi kuna mgonjwa ambaye ana tatizo hilo, kwa hiyo wana nafasi ya kumshusha kwenye kituo chochote, hivyo vituo ambavyo viko barabarani, na tukaweza kumhudumia kulingana na dalili alizonazo. Kwa hiyo tumetenga maeneo hayo na vituo vyote viko tayari, lakini pia tumewaelekeza watumishi wote wa afya kwenye vituo na taasisi ambazo sio za afya kuweka vifaa vya kunawia mikono, na agizo hilo limeanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mtu yeyote anayefika katika zahanati au hospitali atapaswa nawe mikono wakati anaingia na wakati anatoka. Kwa hiyo mkifika huko mtakuta mnaambiwa tafadhali nawa mikono yako hapa kwa maji na sabuni kabla hujaingia kupata huduma. Msishangae, ni moja ya hatua za kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini pia kuunda kamati za kukabiliana na magonjwa ya mlipuko kwenye vituo vyote vitakavyo au vilivyoteuliwa ili kuweza kutoa huduma hii. Kwa hiyo katika zile timu tutakuwa na timu ya uratibu, timu ya matibabu, timu ya ufuatiliaji, timu ya uzikaji na timu ya utakasaji. Haya ni mambo muhimu na hizi ni timu muhimu sana ambazo zitaweza kuratibu endapo tuna mgonjwa, kila mmoja iweze kugawanyika na kutimiza jukumu lake. Lakini kutenga gari maalum la kuwabebea wagonjwa na kutoa mafunzo kwa madereva ili waweze kushirikiana na wataalamu wa afya katika kudhibiti ugonjwa huu.